Waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari mliopo, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema hii ya uhai na uzima kuweza kutukutanisha katika hali hii tulionayo ya utulivu na amani kabisa. Lakini pia niwashukuru nyinyi kwa kuweza kuitikia wito wetu wa kujumuika nasi katika utoaji wa habari wa mambo mbalimbali tunayoyaendesha na tunayoendelea nayo katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Na kama ambavyo imetanguliwa kutangulizwa hapo kwamba leo tumekusudia kuzungumza kuhusu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika kuelekea kwenye shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na tuweze kuona kwa picha halisi ya kitu gani Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar inafanya ama ilifanya ama imefikia, na pengine pia kuweza kupata kuelewa mambo mbalimbali ambayo tumejipangia katika kipindi cha karibuni. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha rasmi, na nadhani niendelee tu na taarifa hii iliyoandaliwa, na ningeomba nipitie kama ilivyo, halafu tutapomaliza tuweze kupata nafasi ya kuuliza maswali kwa yule ambaye atakuwa na eneo ambalo anahitaji kuwa na uelewa zaidi. Nianze na utangulizi. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni chuo cha umma kinachomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kilianzishwa chini ya sheria ya Baraza la Wawakilishi, sheria namba 8 ya mwaka 1999, lakini imefanyiwa marekebisho kadhaa kwenye mwaka 2009 na marekebisho mengine yalifanywa na sheria namba 7 ya mwaka 2016 pamoja na marekebisho ya sheria namba 1 ya mwaka 2019 na hatimaye sheria namba 13 ya mwaka 2020. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinaendelea kutekeleza shughuli zake kuu za msingi ambazo ni kufundisha, kufanya tafiti, kutoa ushauri wa kitaaluma, na kwa kuanzishwa kwake kina miaka 22. Kwa sasa kina jumla ya wanafunzi 7255 wakiwemo wanafunzi 2827 wanaume na 4383 wanawake kwa shahada ya awali, na kinafundisha programu 67 katika ngazi ya shahada
Na cheti. Idadi ya wafanyakazi tulionao hivi sasa ni 680, ambapo 415 ni wanaume na 165 ni wanawake. Aidha, chuo kinafanya kazi na wanafunzi wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali kama vile Sudani, Nigeria, Komoro, Uturuki, Malawi, Msumbiji, Ghana na kadhalika. Malengo ya chuo. Malengo makuu ya chuo yapo katika maeneo matano ambayo ni eneo la kwanza, kutoa wahitimu wenye kuhimili ushindani wa kitaifa wa kimataifa kupitia programu zilizo bora na zinazokubalika, kuongeza wingi wa ubora wa tafiti, machapisho na huduma za ushauri elekezi. Ya tatu ni kuimarisha uwezo wa rasilimali watu na maslahi ya wafanyakazi. Lengo la nne ni kuimarisha mazingira ya kufundishia na kusomea na huduma nyinginezo. Na lengo la tano ni kuongeza na kuendeleza uwezo wa ukusanyaji fedha.
Chuo kinatekeleza shughuli 10 kuu kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Ikiwa ya kwanza ni kuendelea kutekeleza shughuli muhimu za usomeshaji, miradi na tafiti na ushauri kwa ajili ya kuendesha chuo, kuendelea na utekelezaji wa mradi mpya wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi nchini, ama kwa lugha la Kiingereza tumezoea kuita HEET, ikiwa na maana ya Higher Education for Economic Transformation, ambao unahusika zaidi na ujenzi wa miundombinu, mafunzo na uimarishaji wa mitaala. Ya tatu ni kulipa mishahara na stahiki kwa wafanyakazi wake ili kuongeza ari ya kufanya kazi. Ya nne ni kupeleka wafanyakazi kwenye mafunzo ya muda mrefu pamoja na mafunzo ya muda mfupi. Tano ni kuajiri wafanyakazi wapya wa kada ya uendeshaji na wanataaluma na kujaza nafasi zilizo wazi. Sita ni kuendelea kufanyia ukarabati wa majengo ya kampasi za chuo na kununua samani na vifaa vya kufundishia na maabara. Saba ni kufanya mapitio ya programu mbalimbali za chuo. Nane ni kulipa huduma muhimu za chuo kama za ulinzi, usafi, simu na mawasiliano. Na tisa ni kuendelea kuboresha shughuli za mtandao na za tehama kwa ujumla. Na 10 ni kuimarisha shughuli za uendeshaji na utawala bora wa chuo. Kwa kipindi cha Juni 2022 Julai 2023, chuo kimeweza kutekeleza majukumu yake ya kusimamia na kuratibu shughuli kama ilivyojipangia katika mpango kazi wake. Wastani wa asilimia 75 wa shughuli zilizopangwa kufanyika zimetekelezwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kupitia skuli, kurugenzi, idara na vituo mbalimbali vinavyomilikiwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Aidha, chuo kinaendelea kuongeza idadi ya wanafunzi kadiri ya mwaka wa udahili unapoendelea. Kutoka mwaka 2019-2020 chuo kilidahili idadi ya wanafunzi 1862 ambapo wanaume walikuwa ni 764 na wanawake walikuwa 1098. Katika ongezeko hilo kwa mujibu wa miaka inavyoendelea hadi kufikia mwaka 2024 chuo kimeweza kusajili wanafunzi 2891 ambapo wanafunzi 1195 wanaume na 1696 wanawake. Kadri ya kazi zinazoendelea kufanyika kwenye eneo hili la udahili, chuo kimeweza kuongeza idadi kubwa zaidi ya wanafunzi kwa miaka hiyo tunayoangalia kutoka 2019 hadi 2024. Katika kipindi hicho, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar pia kimeweza kutekeleza shughuli zifuatazo. La kwanza, kupeleka wafanyakazi kwenye mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Chuo kimeendelea kugharamia masomo ya wafanyakazi wake 90 wapya na wanaoendelea ambao wapo masomoni kwenye ngazi mbalimbali ikiwemo shahada ya uzamivu ambapo jumla yake ni wafanyakazi 40 wanaendelea na masomo, shahada ya uzamili wafanyakazi 31 na shahada ya kwanza wafanyakazi 19. Chuo kimepeleka wafanyakazi wake 116 katika kozi fupifupi ndani na nje ya Zanzibar katika fani mbalimbali zikiwemo uandishi wa ripoti, ukutubi, kutunza rekodi na fani nyinginezo.
Kwenye eneo la pili, chuo kinaendelea kutekeleza shughuli muhimu za usomeshaji, miradi ya tafiti na ushauri wa kitaalamu kwa jamii. Kwenye eneo hili chuo kimemaliza zoezi la ukaguzi kwa wanafunzi 2205 wanaoshiriki mafunzo kwa vitendo katika taasisi mbalimbali Unguja na Pemba na Tanzania bara. Vifaa mbalimbali vya maabara vimenunuliwa katika skuli ya afya, skuli ya kilimo, skuli ya sayansi ya asili na sayansi jamii. Aidha, chuo kimenunua vifaa mbalimbali vya kufundishia katika idara ya habari. Vifaa vyenyewe ni kama kamera na vifaa vyake vya kupigia picha pamoja na kamera za video pamoja na vifaa vingine vya studio ambavyo tayari vimeshafungwa na vinatumika katika studio tulizo nazo. Chuo kimeanzisha maabara ya ubunifu kupitia kituo cha Westex Lab kilichopo Tunguu pamoja na kufanya ununuzi wa vifaa vya maabara kupitia ufadhili wa UNICEF na UNDP. Chuo pia kimeandaa mashindano ya ubunifu wa uchumi wa buluu yaliyowashirikisha wanafunzi na jamii ya vijana katika maeneo ya wajasiriamali. Chuo kupitia skuli ya afya na sayansi za tiba kimefanya mafunzo maalum ya kuchakata data, taarifa. Hii inawezesha kufanya utafiti na kuandika machapisho kwa urahisi zaidi katika eneo la utafiti na machapisho. Chuo pia kinaendelea na utoaji wa ushauri wa kitaalamu kwa taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Pia chuo kinaendelea na kufanya tafiti mbalimbali kupitia ufadhili wa mashirika ya ndani na nje ya nchi kama vile COSTECH, DANIDA, NORAD, UNICEF, UNDP, EU pamoja na Benki ya Dunia. Kwenye eneo la tatu ni kuanza kwa utekelezaji wa mradi mpya wa HIT ambao unahusika zaidi na ujenzi wa miundombinu, mafunzo pamoja na uimarishaji wa mitaala. Chuo kinakamilisha hatua za kumpata mkandarasi wa ujenzi wa majengo manne katika kampasi ya Tunguu ambao ni jengo la kituo cha maabara ya sayansi asilia, majengo mawili ya dahalia za wanafunzi ambayo zitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 500 wanawake na wanafunzi 500 wanaume, pamoja na jengo la skuli ya kilimo. Chuo kimenunua magari mawili kupitia mradi huu na pia hatua za ununuzi wa vifaa vya tehama ziko mwishoni kwa kununua vifaa mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya tehama. Chuo kimepeleka wafanyakazi 9 kwenye mafunzo ya muda mrefu kwa fani mbalimbali za kipaumbele cha mradi kwa ngazi ya shahada ya uzamili pamoja na shahada ya uzamivu, na tayari kimekamilisha maandalizi ya kupeleka wafanyakazi wengine takriban 50 katika ngazi ya uzamili na uzamivu kwa maeneo mbalimbali ya kifani. Chuo kinaendelea na matayarisho ya uandaaji wa programu mbili ambazo ni programu ya sayansi katika Biomedical Engineering pamoja na Aquatic and Fisheries, pamoja na kupitia programu nyingine kadhaa. Malengo ni kuanzisha programu 9 mpya pamoja na kufanya mapitio ya programu zilizopo nyingine 9 ili ziweze kujenga uwezo wa kuwawezesha wahitimu kuwa na skills za kutosha za kuweza kujiajiri na kuajiriwa, pia kujenga uwezo wa kiubunifu na kutokuwa wategemezi baada ya uhitimu wao, kwa lengo la kusaidia nchi kuimarika kiuchumi.
Katika eneo la nne la kuajiri wafanyakazi wapya wa kada ya uendeshaji na wanataaluma na kujaza nafasi zilizo wazi kwa kipindi cha mwaka wa fedha 22/23, chuo kimeajiri wafanyakazi wapya 27 ambapo wanaume ni 20 na wanawake 7. Katika skuli ya kilimo tumepata wafanyakazi watatu, skuli ya biashara tumepata wafanyakazi wanne, skuli ya kompyuta, mawasiliano na taaluma za habari tumepata wafanyakazi wawili, skuli ya afya umepatikana 7, skuli ya sayansi ya asilia na sayansi jamii wako 8, skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni wako 5. Katika kipindi hicho chuo kimewapa mikataba ya kazi kwa wafanyakazi wake 9 wanataaluma waliostaafu kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo la utendaji kwenye eneo hili la taaluma kwa wale ambao wamemaliza muda wao wa utumishi kutokana na uhaba wa wafanyakazi. Kwenye eneo la tano ni kuendelea kufanya ukarabati wa majengo ya kampasi za chuo na kununua samani za vifaa vya kufundishia na vya maabara. Chuo kimeendelea na juhudi za kufanyia ukarabati majengo katika kampasi zake zote. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023, chuo kimepaka rangi nje ya majengo yote katika kampasi ya Tunguu, kimefanya ukarabati wa milango ya aluminium na kufanya matengenezo ya vipoza hewa na dahalia katika kampasi ya Chwaka. Imefanya ukarabati katika taasisi ya utalii ambao umefanyika kwa kubadilisha tiles zilizoharibika pamoja na kutengeneza jiko la juu na pia kufanya ukarabati wa eneo la kufulia laundry. Matengenezo ya madarasa na ofisi katika kampasi ya Kizimbani yamefanyika. Mifumo ya maji, matengenezo ya mgahawa, madarasa ya kusomea, viti vya ukumbi wa mikutano na madirisha katika kampasi ya Mbweni imefanyiwa matengenezo. Jengo la American Corner liliopo eneo la Vuga limefanyiwa matengenezo makubwa na lipo katika mazingira mazuri ya matumizi hivi sasa. Kwenye eneo la sita ambalo ni kufanya mapitio ya programu mbalimbali za chuo, kazi ya kufanya mapitio ya mitaala 10 kutoka skuli mbalimbali inaendelea ili kukidhi vigezo vya Tume ya Vyuo Vikuu ya Tanzania TCU. Kazi hiyo inatarajiwa kukamilika katika mwaka wa fedha 2023/2024. Eneo jingine ni eneo namba 7 la kuendelea na kuboresha shughuli za mtandao kwa ajili ya kufundishia na tafiti na uendeshaji. Chuo kupitia mradi wa HIT inaendelea na zoezi la kufanya tathmini ya mifumo yote ya TEHAMA iliyopo chuoni na pia kuangalia uhitaji wa mifumo mipya kwa ajili ya kufanya digitalization ili kuweza kuwa na utaratibu wa kutumia TEHAMA katika maeneo yake yote ya huduma pamoja na utoaji wa taaluma. Aidha, kazi ya kuweka miundombinu ya mitandao katika skuli ya meno imekamilika na huduma ya mtandao imeanza kupatikana kwa ufanisi. Rasimu ya sera ya TEHAMA imeshapitiwa na wadau wa ndani pamoja na wadau wa nje. Tunategemea baada ya muda mfupi rasimu hii itakamilika na kuweza kuidhinishwa kwa ajili ya matumizi. Mchakato wa kupata wazabuni wa vifaa vya TEHAMA kwa kutumia fedha za ndani umekamilika na mkataba baina ya chuo na msambazaji tayari umeshasainiwa na tunategemea kupata vifaa vingi vitakavyotumika katika maabara mbalimbali za kampasi mbalimbali za Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ili kurahisisha utekelezaji wa shughuli zetu. Aidha, eneo la nane ni la kuimarisha shughuli za uendeshaji na utawala bora kwa chuo. Chuo kimekamilisha utayarishaji wa muundo mpya wa utumishi na kuwasilisha kamisheni ya utumishi kwa hatua za uidhinishwaji. Chuo pia kimepitia sera na miongozo mitatu ambayo ni sera ya mafunzo, ni training policy, Mwongozo wa upandishaji daraja kwa wanataaluma pamoja na mwongozo wa mafunzo ya juu, yani graduate guidelines. Na miongozo yote hii imeanza kutumika. Aidha, chuo kimeandaa mpango mkakati wa miaka mitano toka 2023 2024 hadi 2027 2028 na iko katika hatua ya mwisho wa uidhinishwaji kupitia Baraza la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Chuo pia kimeanza na utayarishaji wa sera ya mawasiliano kama nilivyotangulia kusema, na iko katika hatua nzuri. Tunatarajia katika robo ya pili ya mwaka wa fedha 2023 2024 sera hii itakamilika na kuweza kuanza kutumika. Malengo ya chuo kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Chuo kinaendelea kutekeleza shughuli kuu za mwaka wa masomo 2023 2024 ikiwemo kufanya mapitio ya mitaala ya programu zikiwemo stashahada ya elimu ya michezo na mitaala ya stashahada ya kozi ya elimu pamoja na kufanya mapitio ya kozi za shahada ya uzamili ya Kiswahili na kozi ya shahada ya kwanza ya Kiswahili. Kushiriki mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi katika programu mbalimbali kama vile wanafunzi wa somo la historia ambao watakwenda Bagamoyo kwa mafunzo ya njia ya kufundishia kwa walimu, kuandaa mafunzo ya matumizi ya kompyuta kwa jumuiya nzima ya SUZA. Wanafunzi wa programu ya BAHA watashiriki mafunzo ya uvumbuzi katika eneo la kihistoria la Unguja Ukuu. Wanategemea pia kutengeneza mwongozo wa maabara ya biolojia, kemia na fizikia pamoja na kununua vifaa vya maabara za kemia na biolojia. Pia utatengeneza mifumo kwa ajili ya uendeshaji wa kozi za skuli ya mafunzo endelevu na mafunzo ya utaalamu. Kuandaa kozi za umahiri wa usalama wa mitandao, cyber security pamoja na IT auditing. Kazi hii ilianza katika hatua za awali na hivyo inatarajiwa kuendelea na kutegemewa kukamilika katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023 2024. Aidha, tutafanya matengenezo ya maabara za kompyuta. Mchakato wa ununuzi wa kompyuta unaendelea na unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha mwaka wa fedha huu 23/24. Pia kufanya matengenezo ya majengo ya utawala, kompyuta, sayansi, maktaba, nyumba za walimu, maegesho ya Vuga, mgahawa na jiko la Tunguu, kampasi ya Kilimani, kampasi ya Pemba ya Mchanga Mdogo, pamoja na kujenga uzio katika eneo la Tunguu, pamoja na kuweka umeme wa jua kwenye jengo la utawala. Shughuli hizi tayari zimeshaanza na zinakaribia kukamilika hata kabla ya kukamilika kwa mwaka wa fedha 2024. Nategemea pia kufanya uchapishaji wa kitabu cha Zungumza Kiswahili cha awamu ya tatu na kuchapisha majarida kupitia kurugenzi ya shahada ya juu na utafiti na ununuzi wa vitabu vipya katika kurugenzi ya maktaba na skuli ya sayansi asili na skuli ya sayansi ya tiba asilia. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ikiwa ni sehemu ya ofisi ama taasisi za umma za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kimejiandaa pia kushiriki katika maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo kilele chake kitakuwa ni tarehe 12 Januari mwaka 2024. Chuo kimejiandaa kushiriki kwenye maadhimisho hayo kwa kufanya shughuli mbalimbali kama zifuatavyo. Kwanza, kuwa na mkusanyiko wa kitaaluma, yani convocation, ambayo ndio itakuwa ya kwanza kuanza kufanyika tangu chuo kiweze kuanza shughuli zake mwaka 2001. Katika mkusanyiko huo pia zitatolewa tunzo kwa thinkers na founder, wale waanzilishi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, pamoja na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu walioshiriki katika uanzishwaji wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nikipitia kwa haraka, tutakuwa na Mheshimiwa Dr. Salmini Amour Juma, Rais mstaafu wa awamu ya sita ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo ndio aliyeanza na chimbuko la kuwepo kwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Fikra zake ndio zimekwenda kuanzisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Lakini pia tutakuwa na tunzo kwa Mheshimiwa Alhaji Dr. Aman Abeid Karume, Rais mstaafu wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi, awamu ya sita ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo ndio alikuwa mkuu wa chuo wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Mbali na wakuu hao, pia tutakuwa na Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, Mheshimiwa Omar Ramadhani Mapuri, Dr. Abdulhamid Yahya Mzee, Profesa Saleh Idrisa Muhammad, Dr. Saidi Gharib Bilal, Dr. Bishara Thenian Muhammad, Dr. Ibrahim Said Bakari Msabaha, almarhum Bwana Ahmed Muhammad Abdurrahman, Profesa Abdul Sharif, Profesa Ali Sefu Mshimba, almarhum Profesa Harub Miraji Othman na Profesa Godfrey Rafe Vahedi. Wahusika hawa wote wamechangia kwa kiasi kikubwa kuanzisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Lakini pia tutakuwa na tunzo maalum kwa watendaji waliosaidia katika maandalizi ya uanzishwaji wa chuo ambao walihusika pia katika secretariat ya uanzishwaji wa chuo, akiwemo Bi Maimuna Rashid Shaban, Bwana Waadili PL Kavishe na Bi Rahia Tajiri Ali. Uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na wafanyakazi wote unawashukuru kwa pamoja kwa mbegu yao njema walioipanda ambayo ndiyo inaendelea kuzaa matunda na tunaendelea kujivunia kwa uwepo wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar nchini. Aidha, eneo la pili la shamra shamra ya miaka 60 ya Mapinduzi itakuwa ni kufanya mahafali ya 19 ambayo yatafanyika tarehe 28 mwezi huu wa 12 mwaka 2023, ambapo wahitimu 2102 wanatarajiwa kutunukiwa vyeti, stashahada, shahada ya uzamili, shahada ya uzamili na shahada ya heshima. Miongoni mwa hao wahitimu 1222 ni wanawake na wahitimu 873 ni wanaume. Katika shahada ya uzamivu ni wahitimu 43, ambapo shahada ya uzamili ni wahitimu 43, ambapo wanawake 22 na wanaume 21, na shahada ya uzamivu tutakuwa na shahada ya heshima ambayo itatolewa kwa mwanamke. Jina silitaji hivi sasa, tutakuja kulishuhudia katika mahafali yatakayofanyika tarehe 23 tarehe 28 mwezi wa 12 2013.
Idadi hii ya wahitimu inaongeza idadi kubwa ya wahitimu ambao wamewahi kukamilisha mafunzo yao katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tangu kuanzishwa kwake, na inaonekana kuwa na ongezeko kubwa la wahitimu kwa kadiri ya miaka inavyoendelea. Tukiangalia katika mwaka 2021 2022 tulikuwa na wahitimu 1914 na mwaka huu tuna wahitimu 2102. Kadiri ya hatua za utekelezaji wa shughuli za Chuo Kikuu cha Taifa zikiendelea, idadi ya wahitimu nayo inazidi kuendelea. Kwenye kuelekea maadhimisho hayo ya miaka 60, pia chuo kimeandaa maonesho ya siku mbili yatakayofanyika kwa kuonesha shughuli mbalimbali za uvumbuzi na ubunifu ambayo yanatarajiwa kufanyika katika mwezi wa kwanza wa mwaka 2024. Aidha, chuo kinatarajia kuzindua kigoda cha Karume. Kigoda hiki kinatarajiwa kuzinduliwa rasmi katika shamra shamra za kumbukumbu za miaka 52 ya kifo cha hayati Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Uzinduzi huu utaenda sambamba na kongamano kubwa litalohusisha taarifa mbalimbali za maisha ya hayati Mzee Karume pamoja na mchango wake na maendeleo yaliyopatikana katika sekta ya elimu ya juu nchini. Ndugu waandishi wa habari, kwa taarifa ambayo tumekusudia kuitoa kwenu hivi sasa ni hii. Naomba kuwasilisha na kukaribisha chochote maswala ili tuweze kukamilisha zoezi letu hili la kuzungumza nanyi. Karibuni sana. Chuo kimeandaa mpango mkuu wa utanuzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ambao umepangwa kutekelezwa kwa miaka 20, lakini kwa awamu tatu tofauti. Awamu ya kwanza itakuwa ni awamu ya miaka 5 ambayo itajenga majengo 12, majengo 4 yakiwa na ufadhili wa mradi wa HEET, majengo 7 yakiwa na ufadhili wa mradi wa Badea na jengo moja litafadhiliwa kwa vyanzo vya mapato kutoka ndani ya chuo kikuu. Mpango huu utategemea na upatikanaji wa fedha. Miaka 20 ni kwa kukamilika kwake, lakini haina maana kwamba ndio lazima tumalize miaka 20. Kadiri ya uwezo wa kifedha utakaopatikana, basi tutapunguza kipindi hiki cha maandalizi ama utekelezaji wa mpango huu. Awamu ya pili imekusudiwa kutekelezwa kwa miaka 10 na awamu ya tano, ama awamu ya tatu ni miaka 5. Katika mpango huo tunatarajia kujenga majengo 39 katika eneo hili la kampasi ya Tunguu, ambapo itajumuisha skuli zetu zote tulizo nazo hivi sasa pamoja na skuli ambazo bado hazijaanzishwa lakini zimetajwa katika sheria ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ili kuweza kukamilisha yale malengo makuu ya uanzishwaji wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Mpango huu tayari umeshapitishwa na tayari umeshachangiwa mawazo na wadau na umeshakamilishwa. Tunatarajia kuwasilisha katika Baraza la Chuo Kikuu cha Taifa kwa ajili ya uidhinishaji hivi karibuni. Matarajio ni kwamba kwa kukamilika mpango huu, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kitaongeza idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wasiopungua 17,000, lakini tutaongeza pia idadi kubwa ya wataalamu mbalimbali ambao wataajiriwa na wale watakaopewa mafunzo katika ngazi ya uzamili na ngazi ya uzamivu kuweza kujaza nafasi za mahitaji. Lakini pia tutakuwa na maabara za kutosha za kufanya tafiti, tutakuwa na vituo mbalimbali vya mafunzo ikiwemo maeneo ya mafunzo ya michezo, viwanja vya michezo ambavyo vitakuwa ni vikubwa vitakavyoweza kuwa na kiwango cha Olympic Kwa shughuli zetu zote za michezo ya ndani pamoja na mpira wa miguu. Lakini pia kutakuwa kuna majengo ya nyumba za makazi ya walimu, wafanyakazi pamoja na wakuu wa chuo, kwa maana kwamba viongozi wakuu wa chuo. Mpango huu pia utatuwezesha kuwa na maeneo ya kumbi kubwa za mikutano ambazo zitaweza kubeba idadi kubwa na zitakuwa ni kumbi za kisasa zenye kutoa huduma zote zinazohitajika pamoja na huduma za kimawasiliano kwa kutumia mifumo mbalimbali ya TEHAMA. Lakini pia tutaweza kuwa na facilities nyingine zikiwemo vifaa, parking, sehemu za kupata huduma za chakula, sehemu za kupata maeneo ya huduma ndogo ndogo kama maduka, na tumekusudia pia kuwa na sehemu ya kujenga maduka makubwa ambayo tutaazimisha ama kukodisha kwa watu mbalimbali kufanya biashara zao zile ambazo zitakuwa zinafanyika katika eneo hili. Na kwa sababu ya upanuzi huu wa chuo, tunaamini kwamba jamii yote inayozunguka katika eneo hili la Tunguu itanufaika kwa kiasi kikubwa na shughuli nyingi zitakazoweza kufanyika kwenye eneo hili, na mpango huu tunaotarajia kukamilisha ili tuweze kukikuza Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kifikie katika hadhi inayotakiwa na taswira ya chuo kikuu cha umma chenye kuenda sambamba na mahitaji yaliyopo hivi sasa na matarajio ya mahitaji ya baadaye.